Wana Himaya, leo mmenifurahisha tena sana, ila sihitaji kumwona mtu anayenyoa kama mimi au anasuka kama dada yangu. Wanaohitajika kufanya ni sisi tu kwenye hii ngome, na atakayebainika ana ujauzito kwenye himaya, adhabu yake ni kifo.
Bila shaka unapitia kipindi kigumu sana Lwambano.
Ni kweli mtabiri Nyongole, napitia kipindi kigumu sana, maana sina raha kabisa. Natamani hata niondoke pale nyumbani.
Hapana, usifanye hivyo, kwa maana wewe na kizazi chako na uzao wako wote umezaliwa katika jamii hii ya kwetu. Ukifanya hivyo utakuwa upo kinyume na jamii, ila isipokuwa inabidi ukae sehemu moja, kwa maana hujui nani ni mbaya kwako na anakuja kwa wakati gani. Tajaribu kuongea na kiongozi wangu Kimbunga kama kuna namna yoyote ya kulainisha moyo wake akawa na maamuzi mbadala.
Sawa mtabiri Nyongole, ila na mashaka sana, sijui kama nitajifungua salama.
Utajifungua salama na mwanao atakuwa ni mtoto shujaa, maana mwanamke wewe ni una ushujaa ndani yake.
Sawa mtabiri Nyongole.
Ila zingatia niliyokuambia.
Sawa, acha mimi niende.
Waweza kwenda.
Sawa.
Sokocha.
Sachawa, umetoka wapi huku?
Nimetoka kwenye mizunguko yangu mtukufu. Ila nilipofika hapo njiani nimekutana na mama mjamzito ananiambia kuwa ametoka kwa mtabiri.
Mtabiri? Haya, nenda.
Ee Mwenyezi Mungu, nimekosea nini mimi? Angalia hii hali ninayoipitia. Mpaka muda huu sijajua hatima ya maisha yangu. Natamani hata niondoke katika himaya hii, niende mbali. Ee Mungu nisaidie.
Soko cha.
Sachawa.
Karibu mtukufu Mwinga.
Asante Lwambano. Usiniite mtukufu, niite tu Mwinga.
Karibu sana.
Asante. Vipi hali yako?
Mimi naendelea vizuri, ila na wasiwasi sana na tamko la mtukufu Kimbunga kwamba mwanahimaya yote atakaye kuwa na ujauzito atafukuzwa.
Usijali Lwambano, nitajaribu kuongea na kakangu Kimbunga, japo atakuwa ni mgumu, lakini nahisi atanielewa. Ila jitahidi usio unatoka toka hapa nyumbani kwenda huko kwenye himaya nyingine. Tulia hapa nyumbani. Nilikuwa napita pita tu, nimeamua nije nikusalimie.
Sawa, karibu.
Asante sana. Mi naenda Lwambano.